Ukweli sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Ninaposafiri hapa sitaacha kumsifu, nitakapofika mbingu sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Tunazidi kuwakaribisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutaimba wimbo mwingine mmoja wa kukaribisha mhubiri katika jina la Yesu Kristo. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, utupoza tena hamu, utuondolea, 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 roho iliyoumia kwalo hutibika, chakula njani pia raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka. Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba, kwani linapata ungi kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, haleluya, kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, njia haki, uzima kifoni, uzima kifoni, haleluya, uzima kifoni. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Bwana zikubali, haleluya, Bwana zikubali. Na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha Kukusifu sana.
Amen.
Kukusifu sana.
Hallelujah.
Kukusifu sana. Haleluya. Kukusifu sana. Bwana Yesu, kukusifu sana. Oh, Yesu.
Oh, mchunga rafiki,
Mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, njia haki, uzima kifoni.
Tunaimba
Uzima
kifoni.
Uzima kifoni, moyo moyo wangu hauwezi kukusifu sana, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Mimi
Oh Bwana zikubali kweli, Bwana zikubali. Na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana.
Amen.
Kukusifu sana kweli, kukusifu sana.
Bwana Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Tungependa kuchukua nafasi hii kusalimia kila mmoja wenu mahali ambapo hii sauti inakufikia.
Amina.
Tungependa kuwasalimia nyote kwa jina la Yesu Kristo na kuwakaribisha kwa ibada yetu jioni ya leo.
Amen.
Hatuna lingine ambayo tunaleta mbele zenu ila ni hilo jina la Yesu Kristo, kwa sababu hakuna jina nyingine ambayo tumepewa katika ulimwengu ambalo linaweza kubadilisha mwanadamu aliyekuwa mwenye dhambi na akaweze kumfanya mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mahali pengine mwanadamu anaweza apata msaada wake, lakini kwa jina la Yesu Kristo, jina ambalo tumepewa, jina ambalo lina uweza wote, linaweza kubadilisha mwanadamu, linaweza kumuosha na kumfanya kiumbe kipya.
Amen.
Ndiyo maana jioni ya leo tumekuja hapa kwa kusudi moja, kuweza kukuletea hilo jina. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tungependa kuwakaribisha mahali ambapo hii sauti inakufikia. Tungependa sana kuwa na ushirika jioni ya leo na wewe kwa muda mfupi ama muda ambao Mungu anatupatia tukaweze kunena kuhusu neno lake. Najua ya kwamba siku ambazo tunaishi neno la Mungu limefika mahali ambapo linadharauliwa sana. Neno la Mungu limefika kiwango ambacho watu wanalichukua kama kawaida. Bwana asifiwe. Lakini ningependa nikuambie ya kwamba mradi kuna ulimwengu unaendelea, bado neno la Mungu lina nguvu. Bwana asifiwe. Mara mingi najua wahubiri wanalileta kwa njia ambayo ni mbaya. Watumishi ambao wanaitwa watumishi wa Mungu wamefika kiwango ambacho wanaaibisha neno. Bwana asifiwe. Lakini ningependa ukaweza kutambua kwamba Mungu ana watu wake ambao wanasimamia neno lake vile lilivyo. Haijalishi ulimwengu utaenda namna gani, haijalishi wahubiri wataenda namna gani, haijalishi makanisa yataenda namna gani, lakini ningependa ukaweza kutambua jambo moja: Kwamba Mungu alipeana neno na akasema halitamrudia bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Haliwezi likarudi kwake bure.
Amina.
Mwanadamu apende asipende, lakini neno la Mungu lazima litimize kazi yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima
Amen.
neno la Mungu lazima litimize kazi yake, na ndiyo maana tuko hapa, ndio tukaweze kutangazia kwamba bado neno la Mungu linafanya kazi yake.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tukasome maandiko ndio tuweze kuendelea katika kitabu cha Yuda.
Amen.
Kitabu cha Yuda, Yuda iko na sura moja, kwa hivyo mstari wa 3 tutasoma mahali pale, alafu tutaweza kuendelea. Maandiko inasema, kabla tusome, wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako jioni ya leo Bwana, tukiomba kibali mbele zako tunaposimama mbele ya watu wako Mungu wetu. Hawa ni watu ambao uliumba ukaleta katika ulimwengu ukiwa na kusudi fulani. Tunaamini ya kwamba Mungu wetu, neno lako peke yako ndilo linaweza funulia mtu kusudi lake katika haya maisha. Wacha Bwana sasa tunaponena neno lako Mungu wetu, ukaweze kutuondoa njiani na ukaweze kutimiza kusudi lako Bwana, na hilo neno lako Bwana ambao umeleta katika ulimwengu kuweza kurejesha mwanadamu katika ile hali alikuwa kabla mwanguko Mungu wetu. Wacha Bwana ikaweze kutimiza hilo kusudi jioni ya leo. Tukabidhi watu hapa Jehova mikononi mwako Bwana, wanaposikiza Mungu wetu, wacha neno lako likafika katika mioyo yao Jehova Bwana wetu, na likaweze kunenea huyo mwanamke, likaweze kunenea huyo mwanaume, likaweze kunenea huyo kijana, akaweze kutambua mahali ambapo ameenda kinyume na neno lako, na ili Bwana akaweze kurejea katika neno lako, akaweze kutumikia Bwana kulingana na mapenzi yako. Tunajiachilia mikononi mwako sasa tunapoenda kusoma neno lako Bwana, ukaweze kutuondoa njiani, neno lako likachukua utamalaki wa kila jambo. Na Bwana, tukifika mwisho wa ibada Mungu wetu, tukaone nafsi zikiokoka, tunajua na kulisifu jina lako. Asante kwa uaminifu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini, amen. Kitabu cha Yuda, kama kuna mtu ambaye anakili labda unaweza andika mahali, ndio labda ukifika nyumbani kama hauna simu pale ukaweze kusoma. Na hata hivyo kama uko nayo pale, basi naamini ya kwamba tunaishi siku ambayo mitandao iko, simu ziko kwa masimu, Biblia ziko kwa simu. Kwa hivyo ni vyema ukafungulie pia Biblia yako, ndio kile ambacho tunaenda kusema jioni ya leo isikuwe ni maneno yangu, lakini ikaweze kuwa ni kile ambacho unakiona katika simu, katika Biblia ambayo katika simu yako. Kwa hivyo kitabu cha Yuda, Yuda nimesema iko na sura moja. Kama nitasoma mstari wa 3. Maandiko inasema, beloved, wapendwa, when I give all diligent to write unto you of the common salvation. Nilipotia bidii kuandikia kuhusu wokovu wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
There is a common salvation. Ni wokovu ambao ama ni andiko ambalo aliandikiwi kila mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Linaandikiwa watu ambao wanashiriki wokovu ama watu ambao they share.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanashiriki kwa pamoja. They share the same salvation. Ndio maana maandiko inasema a common salvation ama the common salvation. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema it was needful for me to write unto you, ilikuwa haya maana nikuandikie, and exhort you that you should earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saint.
Amen.
Ilikuwa ya maana nikuandikie nikikuhimiza ukaweze kupigania ile imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja.
Mara ya kwanza. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja.
Mara moja.
Na jioni ya leo ningependa sana kuongea katika hiyo njia kwamba kuna imani ambayo ilipeanwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ilipeanwa mara moja. Hakuna wakati mwingine ishaipeanwa, kwa sababu ilipeanwa Na haikuwahi peanwa tena na haitawahi peanwa tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ilipeanwa, maandiko inasema kwamba ilipeanwa mara moja. Kwa hivyo hakuna mara nyingine hii imani ilipeanwa.
Hapana.
Amen.
Amen.
Na hii imani haikupewa kila mtu. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Lakini ilipewa watakatifu.
Oh my.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii imani ni ajabu sana kwamba ilipeanwa mara moja na haikupeanwa kwa kila mtu, lakini ilipewa watakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Na wale ambao walipewa hawakuwa watu ambao wamekufa na wakafanywa watakatifu. Hapana, walikuwa watu ambao walikuwa hai, kwa sababu mtakatifu angojei afe ndiye afanywe mtakatifu.
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anafanyika mtakatifu akiwa hai.
Wakati uhai. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati nini kinamfanya mtakatifu? Ni wakati anakubali damu ya Yesu Kristo ikamuoshe.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio inamfanya mtakatifu. Hakuna mwanadamu anafanya mwingine mtakatifu.
Oh my.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mwanadamu ambaye anafanya mwingine mtakatifu. Hakuna maombi ya wanadamu ambayo inaweza fanya wanadamu mtakatifu.
Oh my.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima utambue kwamba mtakatifu afanyike mtakatifu akiwa maiti.
Mm-mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa maiti hauwezi ukafanyika mtakatifu.
Hapana.
Sikiza nikwambie, ukifa hakuna njia ama hakuna jambo ya kukumbadilisha wewe.
Aha. Oh my.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifa ukiwa mwenye dhambi, hakuna jambo linaweza kufanyika likutakase.
Kuna. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unatakasika ukiwa hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatakasika ukiwa hai. Na lazima utambue hivyo. Bwana asifiwe. Lazima ujue kwamba unatakasika ukiwa hai. Unakuwa mtakatifu ukiwa hai. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo unapokea Kristo ukiwa hai. Unajua imefika mahali ambapo wahubiri kwa sababu ya kupenda pesa. Bwana asifiwe. Kwa sababu wameacha kusudi la kuhubiri, wakaweka mbele pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wameingia katika uongo, wadanganye watu. Bwana asifiwe. Ati ya kwamba unaweza kuja uendelee kuwa mshirika wa kanisa letu, na wakati utakufa tutaenda kwa vitabu za kanisa tuangalie vile umekuwa mwaminifu kwa kanisa,
Oh my.
alafu tuamue utaenda mbinguni ama utaenda. Hiyo ni uongo ya wahubiri. Na wanakuambia sasa lazima ulipe pesa
Wana
ndio tukuombee, tukutoe purgatory, atuende uzimani. Sikiza, hiyo yote ni uongo. By the way, hakuna purgatory. Yesu aliharibu purgatory. Waaminio wa Agano la Kale walikuwa wanawekwa purgatory. Lakini wakati Yesu alikufa na akafufuka, soma kitabu cha Mathayo 27. Hey, purgatory iliangamizwa. Na siku ya leo hakuna purgatory. Ukifa aidha unaenda kuzimu ama unaenda mbinguni. Kwa hiyo waendelea kudanganywa ati ukitoa pesa kuna mhubiri atakuombea utoke purgatory. Kwanza hakuna purgatory. Kwanza.
Kuna.
Endelea kudanganywa. Lakini kwamba nikuambie kwamba uamuzi wa mahali utaenda unafanya leo, na uamuzi unafanywa na wewe binafsi, sio mhubiri wako, sio pasta, sio askofu. Uamuzi wa kwenda mbinguni unaamua wewe binafsi. Uamuzi wa kwenda kuzimu unaamua wewe. Actually Mungu atakuwa na kazi rahisi sana, kwa sababu wakati neno linahubiriwa, hapa ndipo unafanya uamuzi wako. Ukitaka kwenda mbinguni, ukisikia neno unaamua. Ukitaka kwenda kuzimu, ukisikia neno unaamua.
Amen.
Lakini kwamba nikwambia kwamba kuna imani ambayo ilikabidhiwa watakatifu mara moja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo imani sio imani ya kanisa lako, kwa sababu wakati ilikuwa inapeanwa kanisa lako halikuwa. Bwana asifiwe. Hiyo imani sio imani ya kanisa langu, kwa sababu wakati ilikuwa inapeanwa kanisa langu halikuwa. Lakini hiyo imani inapatikana mahali pamoja ndani ya Biblia.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo imani haipatikani ndani ya madhehebu, haipatikani ndani ya makanisa. Hiyo imani inapatikana mahali pamoja ndani ya neno.
Amen. Amen.
Nje ya neno, uko nje ya imani waliokabidhiwa watakatifu. Haijalishi uko na kanisa mzuri namna gani, haijalishi uko na pasta mzuri namna gani, lakini muradi unavunja neno, uko nje ya imani.
Amen.
Sikiza, muradi unavunja neno moja, haijalishi kanisa lako limezeeka namna gani, haijalishi liko na miaka mingi namna gani ulimwenguni, lakini ukivunja neno moja uko nje ya imani.
Amen.
Sasa chunguza kana kwamba kile ambacho unafanya kiko ndani ya imani ama kiko ndani ya Biblia, kwa sababu cha msingi kile kitu unafaa kuangalia ni Biblia, sio wanadamu.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko yananiambia kwamba maneno ya wanadamu ni ya uongo, lakini kile ambacho ni cha kweli ni kile ambacho kimeandikwa. Chochote ambacho ni cha mwanadamu, haijalishi ni kizuri namna gani, lakini ni cha uongo, kwa sababu mwanadamu, maandiko inasema aliumbwa ndani ya dhambi na alikuja kwa ulimwengu akiongea uongo.
Amina.
Mwanadamu yoyote ni muongo.
Amen.
All men are liars.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wote ni waongo, hata wakisoma ni waongo, hata wakivaa suti ni waongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanadamu wote ni waongo. Na wacha niwaambie jioni ya leo, jichungeni sana na wanadamu.
Wanadamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jichungeni sana na wanadamu, kwa sababu wote ni waongo. Hakuna mwanadamu ambaye anaongea ukweli. Cha kweli peke yake kimo ndani ya Biblia.
Amina.
Na mwanadamu ambaye amekubali Biblia, ambaye anaamini Biblia, huyo ndiye anaweza ongea ukweli. Wengine wote ni waongo. Swali ni moja, je, imani yako imo ndani ya Biblia? Bwana asifiwe. Kile ambacho unafuata kimo ndani ya Biblia. Sikiza, wacha nikusomea maandiko hapa katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili
3
sura ya 3 mstari wa 16. Ya mstari wa 16.
Mstari wa 16 yasema hivi, kila andiko.
Ehe. Kila andiko, kila andiko.
Amina.
Sikiza. Sio nusu. Sio maandiko fulani.
Hapana.
Kila andiko. Ehe.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu Lafaa kwa mafundisho.
Sikiza, all scripture is inspired of God.
Amen.
Unajua napenda Kiingereza vile inasema. Kiswahili inakaa ni kana kwamba inapunguza maana yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiingereza inasema kwamba all scripture is inspired of God, kwamba kila andiko limeuishwa na Mungu, ama unajua limenenwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila andiko, hata lile ambalo upendi, Bwana asifiwe, hata hilo bado limeuishwa na Mungu, limenenwa na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kama wewe unaamini Mungu, unapaswa kulitii.
Kweli. Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amina.
Kila andiko lina pumzi ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila andiko, mpaka ile huwa unasoma unauliza kweli hii ni ya Mungu?
Andiko.
Hata hiyo bado ni ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiza, na lazima ufuate kila andiko.
Kila andiko.
Kama unataka kwenda mbinguni, lazima uamini Biblia mzima.
Oh my. Amen. Amen.
Mahali ambapo wanawake wanaambiwa wanyamaze makanisani, hawana nafasi katika madhabahu, hiyo unafaa kuiamini 100 kwa 100.
Amen.
Na ukikataa kuamini hiyo, wewe ni mpinga Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikuambie, wanawake wote ambao ni wahubiri, hao ni wapinga Kristo.
Kimaandiko. Amen.
Shikilia tu hiyo. Nisomee Timotheo wa kwanza 3.
Wanawake wote ambao ni wahubiri, ambao wanasema unajua Roho ameshukia kila mwanaume na mwanamke. Wacha Roho akishukia mwanaume na mwanamke, ambadilishi wanawake wakuwe wanaume. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 3 yasema hivi. Timotheo wa kwanza mstari wa 3 sema hivi, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso. Aha.
Usomi Timotheo wa kwanza 3
Timotheo wa kwanza. Aha. 3
mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza. Okay. Nasema hivi, ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuwa, kile ambacho anaenda kusema ni neno la kuaminiwa.
Kuaminiwa. Amen.
Kwa hivyo zingine ambazo zitakuja baada ya hii ni za uongo.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho kitakuja baada ya kile ambacho kinasomwa hapa, ujue ni cha uongo, kwa sababu maandiko inasema ni neno la kuaminiwa.
Amen.
Twende.
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu.
Mtu akitaka kazi ya askofu, mtu mwanaume mwanamke,
Amen. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
kazi ya askofu, hiyo ni kazi njema. Huyu askofu anapatikana, anapaswa kuwa mtu asiyelaumika. Je, nakuuliza, askofu wako analaumika? Bwana asifiwe. Kwanza mnajua vizuri kuna watoto kadhaa kanisani ambao ni sura yake, chapa yake kamili. Bwana asifiwe. Wewe mwanaume ambao unanisikiza, unajua vizuri bibi yako ako na mtoto wa askofu. Twende.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Mtu asiyelaumika,
mume wa mke mmoja.
Mume, sikiza.
Amen.
Sasa nyinyi hamjui mume ni nani?
Oh my.
Enyi wanawake ambao ni maaskofu, na tena niwaite kwa mkutano niwaulize, hamjijui nyinyi ni akina nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kama kuna kiumbe kimeondokea nafasi yake katika ulimwengu wa sasa, kinaitwa mwanamke. Mwanamke huyo ndiye ameondokea nafasi yake. Na wacha nikwambie, mwanamke ndiye uti wa mgongo wa kanisa.
Amen. It's true.
Mwanamke akichafuka, kanisa mzima imechafuka.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana unaona wanatembea uchi siku ya leo na hawana adabu. Yaani mwanamke ambaye kichwa yake inafanya kazi vizuri atakuja kanisani kesho na miniskirt kesho. Hiyo ni mwenda wazimu. Hauna adabu, hauna heshima. Hata kwenda kwa nyumba ya Mungu unavaa nguo fupi, unavaa miniskirt na unajiita tumeokoka. Kwanza wewe ukaheshimu nyumba ya Mungu. Na askofu wako hapo ni matumbo, ni matumbo tu anajaza kwa tumbo. Ni neno la kuaminika. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Askofu basi awe mume, mume sio mwanamke.
Amen.
Kwa hivyo ukipata mtu ambaye ni mke na ni askofu amekataa neno, na huyo ndio mpinga Kristo. Wacha hii maneno ati mnaogopa ati 666. 666 imejaa kanisani. Sikiza, kesho itakuwa imejaa kanisani. Kesho 666 kwa kanisa, ile kanisa utaenda. Kama pasta ni Jendinda. Kama pasta ni Nyokabi. Kama pasta ni Elizabeth. Kama pasta sijui ni nani. Hiyo kanisa imejaa 666. Usiitafuta mahali pengine. Tafadhali, kama unaiogopa, anza kuogopa hiyo. Kwa sababu ni neno la kuaminika. Bwana asifiwe. Kwamba mtu akitamani kazi njema, akitamani kazi ya askofu, hatamani kazi njema, basi huyo mtu awe mume. Awe mume. Bwana asifiwe. Awe mume. Sikiza nikwambie, hakuna nafasi ya mwanamke kwa madhabahu. Wacha tu masomo kidogo kidogo wanapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumasomo hatubadilishi nafasi yako ambayo Mungu alikupea. Bwana asifiwe. Hata ukisoma, ukifika mahali kumeandikwa no school ahead, na wewe ni mwanamke, sikiza. Maandiko inasema kwamba utii mume wako kama ilivyo Kristo. Yeah. Yaani mwanaume nafasi yake ya kwanza ni kwa mume wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafasi ambayo mwanamke alipewa na Mungu ni kutii mume wake. Na kama mwanamke hawezi akatii mume wake, hata hajaokoka. Lakini nashangaa wale ambao ni maaskofu wenu walifukuza waume zao. Hawakufukuzwa, wao ndio walifukuzana. Na huyo ndiye askofu wako. Ameshindwa kukaa na mume wake. Ameshindwa kutii mume wake. Ameshindwa kusimamisha nyumba yake. Na huyo ndiye mnataka asimamishe nyumba ya Mungu. Huyo ndiye mnataka atii Kristo. Na ameshindwa kutii mume wake. Na kutii kwa kwanza kwa mwanamke, anapaswa kutii mume kama anavyomtii Kristo. Kwa hivyo kama mwanamke anatii Kristo, anafaa kutii mume wake.
Amen. That's true.
Yeah.
Amen.
Lakini sasa si wamekataa kutii Kristo. Bwana asifiwe. Kwani Kristo ni nani? Kristo ni neno. Bwana asifiwe. Kristo ni neno. Kristo si wa pili katika utatu. Kristo si wa pili katika utatu. Kristo ni neno mwenyewe. Sikiza, Kristo ndiye Mungu pekee. Oh. Watu wamekataa neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema kwamba siku za mwisho watu Wataondokea imani. Bwana asifiwe. Siku za mwisho zitakuwa siku za hatari, kwa sababu watu wataondokea ile imani na watajikusanyia walimu vikundi vikundi. Bwana asifiwe. Na kwa hakika imetimia leo kwamba watu wameondokea imani. Bwana asifiwe. Na kile ambacho wanafanya, wanajitengenezea tu imani twao. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana nikasema kwamba kuna imani moja iliyokabidhiwa watakatifu mara moja. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio imani ambayo unafaa kukimbizana nayo. Hiyo ndio imani ambayo unafaa kufuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio imani ambayo unafaa kuitafuta mahali iko. Nisomee Waefeso 4 kuanzia mstari wa 4. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wameondokea imani. Sasa sababu ya kuwa na makanisa mingi ni kitu kimoja, ni kwamba watu waliondokea imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ya makanisa mingi tofauti ni kwa sababu watu waliondokea imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Utapata kanisa lako alifunzi kama langu, na sisi wote tuko na imani. Na mwingine anasema hapana, makanisa unajua ni nyumba sijui zinakaa namna gani, ati zinatupeleka mbinguni. Hakuna kanisa litakuwa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa lako aliendi mbinguni, kanisa langu aliendi mbinguni. Ni mimi naenda mbinguni, sio kanisa langu.
Amen.
Langu nitaliacha tu hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Hey, kanisa lako utaliacha. Actually hata walimba wakasema namna gani? Tutaacha hii dunia tutaenda.
Taenda.
Bwana asifiwe. Utaacha mali yako utaenda.
Taenda.
Utaacha biashara yako utaenda. Utaacha pikipiki yako utaenda. Utaacha matatu utaenda. Utaacha ploti yako uende. Bwana asifiwe. Lakini swali ni moja, utaenda wapi?
Kweli. Amen.
Utaacha mhubiri wako utaenda. Bwana asifiwe. Utaacha askofu wako utaenda. Hata yeye ataenda. Lakini swali ni moja, utaenda wapi? Bwana asifiwe. Unajua wengine tumejishikilia na madhehebu zetu. Umeshikilia kanisa lako sana. Bwana asifiwe. Lakini ni kwamba nikutangazia kwamba Bwana kifo ako njiani. Unajua watu hawapendi kuambiwa kuhusu kufa, lakini kwamba nikwambie kifo anakuja. Bwana asifiwe. Mradi ulizaliwa, ulihitimu kufa. Ile saa ulizaliwa, wewe ulikuwa candidate wa kifo. Bwana asifiwe. Watu hawapendi kuambiwa hivyo, lakini ni ya kweli. Mradi ulizaliwa, basi uko karibu kufa. Na lazima ujiandae, wakati utakufa utaenda wapi? Nisomee Waefeso 4. Maandiko inasema namna gani?
Waefeso 4 mstari wa kwanza.
4, anzia 4.
Wa 4. Nasema hivi, mwili mmoja na roho mmoja.
Mwili mmoja Hebu anzia 3.
Amen. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungu cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja
Mwili mmoja na roho moja,
kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Roho, sikiza, roho moja.
Mmoja. Amen.
Kwa hivyo hakuna roho mbili. Bwana asifiwe.
Amina.
Roho wa Mungu ni moja, huyo wa pili ni wa shetani. Sikiza, katika ulimwengu mzima kuna nguvu mbili ambazo zinatawala mwanadamu.
Amen.
Bwana asifiwe. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mungu, na ya pili ni ya shetani.
That's true.
Bwana asifiwe. Kila mwanadamu ako chini ya hizo ya nguvu moja ya hizo mbili. Kwa chochote ambacho unafanya, ujue kwamba unatawaliwa na shetani ama unatawaliwa na Mungu. Hata mwimbaji wa wimbo wa Kikuyu akaimba akasema kuwa dereva ni ngapi? Ni mbili. Yeah. Na akasema Mungu na shetani, na gari inaenda kulingana na dereva yule yuko ndani.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo nikitaka kujua ni dereva gani yuko ndani mwako, naangalia tabia zako. Bwana asifiwe. Jinsi ambavyo unatii neno. Kama hautii neno, basi ni ishara tosha unatawaliwa na shetani. Bwana asifiwe. Na kama unatii neno, hiyo ni ishara tosha unatawaliwa na Mungu, kwa sababu Mungu daima anaongoza watu kuwarejesha kwa neno lake.
Amen.
Lakini shetani anaondoa watu kwa neno.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna roho moja. Turudi hapo. Bwana asifiwe. Kuna roho moja. Yeah. Alafu roho moja.
Yasema hivi, Bwana mmoja,
Bwana mmoja,
imani moja.
Sikiza. Imani moja.
Moja.
Kwa hivyo hakuna imani mbili kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama imani yako na yangu hailingani imani ndani ya Biblia, hiyo sio imani ya Mungu.
Si ya Mungu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna imani moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiza, lakini makanisa yetu yameondokea imani ya Biblia yakaandaa imani zao. Bwana asifiwe. Wahubiri siku ya leo wametoa watu kwa imani ya Biblia wakaleta imani zao. Bwana asifiwe. Wachungaji siku ya leo wametoa watu kwa neno wakaleta imani za makanisa. Na hiyo ndio shida kubwa iko na Ukristo siku ya leo. Ni kwa sababu wahubiri tamani tupo, tamani kukula chakula, ni kununua magari na maploti, lakini hawaambii watu ukweli. Kila saa ni kupanda mbegu, unga kazi ya Mungu mikono. Kwani huyo Mungu wako haezi ana nguvu za kuunda kazi yake mkono? Unapitia soko ukiomba pesa, umekuwa muombaji. Unaenda kwa matatu ni unga sijui unga mkono kazi ya Mungu. Wakati maandiko inasema kwamba tulipewa bure, tupeane bure.
Amen.
Yaani mhubiri alipewa bure, anafaa apeane bure. Lakini siku ya leo hata wahubiri wamekosa utu. Mtu amefiwa, lakini mnawekelea familia mzigo. Yeah. Familia imewekelewa mzigo. Ati ndio alikuja kuzikana. Kwanza lazima ukilie bili ya kanisa. Bili ya kanisa. Yaani mpaka washirika wako na ndeni makanisani. Yeah. Na mhubiri ako pale hata atetemeki. Kwanza umalize ndani ya kanisa. Ukimaliza ndani ya kanisa, uwekee pasta mafuta ya kwenda kuzikana. Yeah. Na pasta ana aibu akisema hivyo. Na kwao kwani hapa Katanga ati gari yake inakunyoka mafuta ya 10,000 hapa. Mali ukiweka thao moja umeenda na umerudi. Hata ukichukua pikipiki utaenda na urudi. Yeah? Lakini unaambiwa namna gani? Hey, lazima uwekee pasta pesa, uwekee pasta mafuta ya sikiza, mimi hiyo kazi siwezi nikafanya, kwani yeye ndiye maiti. Ati asipokuja mazishi hatutazikana. Sikiza, pasta asipokuja mazishi bado utazikana.
Amen.
Kwani yeye ndiye maiti. Lazima weke sasa utalipa mochari. Ni mochari utalipa ama ni mwenye ama ni pasta utawekea mafuta. Makanisa imekuwa ni supermarket. Imekuwa ni soko. Hakuna Mungu pale. Kila saa ukienda ni toa pesa. Wewe mpaka lini mtarudia neno? Neno linasema kwamba mmepewa bure katika Mathayo 10.
Wachungaji mlipewa bure, endeni mkazikane bure.
Amen.
Wachungaji mlipewa huduma bure, endeni mkafanya huduma bure. Msipofanya fungeni makanisa zenu.
Amen.
Na Mungu hana hasara. Lakini shida ni moja, waliondokea imani ya kweli. Bwana asifiwe. Na katika hii imani ambayo ilipeanwa mara moja kwa watakatifu, Bwana asifiwe, iliamini Mungu moja. Lakini siku ya leo wahubiri wametengeneza miungu yao, wakaletea watu miungu watatu. Bwana asifiwe. Na wakawaambia namna gani? Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Hiyo takataka mlitoa wapi? Sijaisema kimakosa. Ati takataka ah. Sio ati ni ulimi umeteleza. Bwana asifiwe. Miungu watatu na wauliza mlitoa wapi? Amri ya kwanza ya Musa, usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Amen.
Miungu watatu inavunja hiyo.
Amen.
Ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Nisomee Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16. Yeah.
Timotheo wa kwanza mstari wa 16.
Mstari wa sura ya 3 mstari wa 16. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni swali na wauliza, miungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, mlitoa wapi? Na mkaambiwa hata hivyo hawa watatu wako ndani ya mmoja ambaye ni wanne. Hamkutuambia wako ndani ya yupi? Mnasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na wote wako ndani ya mmoja. Yupi? Huyo wako ndani yake sio Baba, kwa sababu Baba ako peke yake, sio Mwana, Mwana ako peke yake, sio Roho, Roho ako peke yake. Kwa hivyo wote wako ndani ya mwingine mmoja ambaye ni wanne. Wacha nikusomeshe lugha kidogo. Chukua vidole zako mbili, weka kwa macho yako. Bwana asifiwe. Alafu niangalie. Hivyo ndivyo shetani amefanya kwa macho yenu ya kiroho. Bwana asifiwe. Ametumbukiza vidole zake mbili, alafu anawaambia angalieni Mungu, Mungu ambaye ni mmoja, mnamuona wakiwa wanne.
Oh my.
Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16. Sikiza hapa. Wewe ambao ushajiwekea kwamba Mungu ni watatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sikiza hii.
Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Bila shaka, bila mabishano, bila kukubaliana, bila kuelewa.
Amen.
Yeah.
Amen.
Amina.
Siri ya utauwa ni kuu.
Ni kuu.
Kwanza ni siri. Yeah. Siri.
Ni siri.
Wewe unaelewa siri ovyo ovyo? Ati unaangalia siri unaielewa? Hapana. Siri ya utauwa, siri ya uungu ni kuu. 16.
16. 3:16. Jitunze nafsi yako. Amina.
Umeruka.
3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Sikiza, sikiza.
Amen.
Haisemi Mungu Baba alidhihirishwa katika mwili. Inasema Mungu.
Mungu.
Mungu. Sio Mungu wa pili katika utatu. Mungu.
Mungu.
Hebu rudia, rudia.
Amen.
Siri ya utauwa ni kuu.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Na hiyo siri ni gani?
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Ngoja. Yaani hii siri ambayo ni kuu ni Mungu ndani ya mwili.
ndani ya mwili.
Na wewe uko pale, jamaa ameenda theological school. Akaenda akafunzwa, akafunzwa, akafunzwa. Alafu ile siku ya kufanya mtihani akawekewa mtu wa kumsimamia. Yaani pastor anawekewa mtu wa kumsimamia asiibe mtihani.
Huyo ndiye ambaye unakuja kuwa kwa madhabahu. Si atawaimbia kabisa. Ndio maana wahubiri leo wameimba na mnajua wamewaimbia kwa sababu kuanzia, sikiza, kazi ya kuhubiri haipeani theological school. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni Mungu anakuita, anakufanyia kazi, alafu anakutuma.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hii ingine ya wahubiri ambao wameenda theological school, Bwana asifiwe, wanakuja wamewekwa vidole mbili na shetani kwa macho. Bwana asifiwe. Ile lugha wanakuja nayo ni kwamba kuna Mungu watatu, kuna Mungu mmoja. Sijui wanasemanga namna gani? Ati Mungu mmoja sijui amedhihirishwa katika utatu. Lugha ambayo hata shetani hawezi akaamini. Nisomee James chapter 2. Yakobo. Bwana asifiwe. James chapter 2 verse 19. Yeah? Kwa sababu siri bila shaka, bila mabishano, Bwana asifiwe, bila kujadiliana, bila kukubaliana, siri ya utauwa ni kuu. Kwanza ni siri. Nataka ushike hapo. Kwanza ni siri. Na siri haijulikanagi ovyo ovyo. Hapana. Ndio maana katika Mathayo 16 wakati Yesu aliwauliza watu husema mimi ni nani, wakaanza kuongea, wakaongea, wakaongea. Wanasema, wengine wanasema we ni Elia, wengine we ni Yohana Mbatizaji. Akawauliza, na je nyinyi mnasema mimi ni nani? Bwana asifiwe. Petero akasimama akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema mwili na nyama, mwili na damu asikukufunulia. Yaani Petero kujua kwamba Yesu ni Kristo ilibidi ifunuliwe kwake. Bwana asifiwe. Sasa hii siri ya utauwa lazima yule ambaye aliificha aifunue kwako. Na hiyo siri ni kwamba Mungu alidhihirishwa ndani ya mwili. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni nani? Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na katika Yohana 4 maandiko inasema kwamba Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Huyu Mungu akiwa roho lazima angekuja alipe gharama ya dhambi, na angelipa akiwa roho, lazima angeingia ndani ya mwili akomboe mwanadamu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi akiwa ndani ya mwili, lazima huyo Mungu akiwa roho angejiumbia mwili aingie ndani. Kwa hivyo yule alikuwa ndani ya mwili ulioitwa Yesu, alikuwa ni Mungu muumba ndani ya mwili.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hakuwa Mungu wa pili, alikuwa ni yule yule Mungu aliyeumba. Bwana asifiwe. Lakini sasa ako ndani ya mwili. Bwana asifiwe. Katika Agano la Kale huyo Mungu, Bwana asifiwe, aliongoza wana wa Israeli akiwa katika nguzo la moto. Bwana asifiwe. Lakini sasa katika Agano Jipya, Bwana asifiwe, wakati siku yake ya kulipa gharama ilifika, huyo Yesu alikuja. Basi maandiko yanasema namna gani katika kitabu cha Luka? Wakati Maria alikutana na malaika, na malaika akamwambia, sikiza, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Lakini nashangaa siku ya leo hiyo inakuwa salamu, hiyo inakuwa ni maombi kwa wengine. Yaani salamu ya malaika kwa Maria imegeuka ikakuwa ni salamu, ikakuwa ni sala. Lakini malaika alishuka kaambia Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Bwana asifiwe. Na akaambia utapokea, utapata ujauzito. Maria akauliza itakuwa namna gani? Bwana asifiwe. Unajua malaika alimwambia namna gani? Nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alikuwa hata kabla Yesu aseme nitawatumia Roho. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu Roho ni Mungu mwenyewe. Mungu ni Roho, na Mungu sio roho mchafu. Mungu ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ndiyo maana katika Biblia mzima Hakuna mtu hata mmoja, na kama hako niletee, hakuna mtu hata mmoja aliyebatizwa kwa utatu. Yeah. Hakuna. Shikilia Yakobo 2:19. Bwana asifiwe. Hapo ndipo nataka tusome uone kwamba hii fundisho la utatu hata mapepo yenyewe haiamini. Yeah. Mapepo yenyewe haiwezi ikaamini kwamba kuna miungu watatu. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema kwamba katika Biblia mzima hakuna andiko hata moja ya mtu aliyebatizwa kwa utatu. Bwana asifiwe. Hakuna andiko hata moja ya mtu aliyepakwa maji. Hakuna andiko hata moja ya mtu ambaye, sikiza, ambaye alibatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho. By the way, lazima uelewe lugha ya Biblia. Katika Mathayo 28 Yesu aliambia mitume, enendeni, Bwana asifiwe, na mkabatize kwa jina la, in the name of belonging. Bwana asifiwe.
Miliki.
Jina la. Kwa hivyo hili jina lina mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mwenyewe ako na cheo ya Baba, lakini Baba sio jina lake. Bwana asifiwe. Lakini jina ni la Baba, lakini Baba sio jina. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu aliyewaambia mkawabatize kwa jina la, Bwana asifiwe, la Baba. Kwa hivyo lazima ujue hili jina la Baba kwanza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hili jina la Baba lazima ulitambue, kwa sababu Yesu alisema mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sio jina la Baba, Mwana na Roho. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunaona kutoka pale Mathayo 28 Yesu anawapea agizo. Bwana asifiwe. Na tukifika Matendo 1 anawaambia msitende jambo lolote, endeni katika chumba cha juu kwanza. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapo katika chumba cha juu kuna jambo litawatendekea. Kwa sababu Yesu alikuwa amewaambia kwamba nitawapelekea Roho Mtakatifu ambaye atawafunza. Bwana asifiwe. Ndio maana katika Mathayo 28 hawaendi kutekeleza hiyo, hapana, wanaenda chumba cha juu kwanza. Bwana asifiwe. Sasa wewe kuwa na wao wakipewa agizo. Bwana asifiwe. Simama pale na wao wakipewa agizo, waambiwe nendeni mkahubiri katika mataifa yote mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Bwana asifiwe. Kutoka pale tembea na wao mpaka katika kitendo cha Matendo 1. Yesu baada ya kufufuka akawaambia sasa msitende jambo lolote, endeni katika chumba cha juu mtapokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na wanaenda katika Matendo 2. Bwana asifiwe. Wanapokea Roho Mtakatifu. Sasa wewe usibaki Mathayo 28. Hapana, enda na wao chumba cha juu. Bwana asifiwe. Pokea Roho Mtakatifu na wao. Enda na wao Matendo 2. Ubatizo wa kwanza ambao ulifanyika baada ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Bwana asifiwe. Haukuwa wa kunyunyizia maji wala haukuwa wa kusalimia mumbili na uamini umeokoka. Hapana, ilikuwa ni kuenda kwa maji. Bwana asifiwe, na ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo, sio kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu alijua kwamba jina la Baba ni Yesu, jina la Mwana ni Yesu, jina la Roho Mtakatifu ni Yesu. Kwa sababu hakuna miungu watatu, kwa sababu siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa ndani ya mwili ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ndio maana walipoenda kubatiza hawakubatiza kama makanisa yetu siku ya leo.
Bwana asifiwe. Kanisa lako linanyunyizia maji, lingine sijui Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, hiyo yote haimo katika Biblia. Mwingine anasema unajua ubatizo si wa maana. Kama si wa maana, Yesu angewaambia wakabatize. Bwana asifiwe. Wewe unasema si wa maana, basi Yesu alisema ya nini? Si angeachana nao kama si ya maana? Yeah. Na hakuna mtu ataenda mbinguni kama hajabatizwa. Haja. Hii ingine ya kusalimia pasta, hiyo ni ya pasta. Lakini ya Yesu, ya Yesu lazima uende kwa maji. Kama utaifika mbinguni, lazima uende kwa maji, uzamishwe ndani ya maji mengi, uzikwe, ufe. Bwana asifiwe. Alafu ufufuke kulingana na kitabu cha Waroma 6. Hey, hapa ndipo ukienda, sikiza, saa hii ukienda mbinguni kuna kikundi ya watu ambayo ilibatizwa kwa maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo, lakini hakuna wengine, hakuna kikundi yako. Kwa hivyo wewe huendi mbinguni. Yaani njia rahisi sana ya kujua kama unaenda mbinguni ni kwamba ile ubatizo umebatizwa nayo ya kusalimia pasta, ya kupitizwa chini ya bendera, ya kunyunyiziwa maji, Bwana asifiwe. Hakuna mtu hata mmoja mbinguni ambaye amefanyiwa hizo sarakasi. By the way, mimi wanaziita uchawi wa kiroho.
Amen.
Kwa sababu mchawi ni nani? Mchawi ni nani? Ni mtu ambaye anakuua mwili. Bwana asifiwe. Naye mchawi wa kiroho anataka nafsi yako ife. Nafsi yako inakufa namna gani? Anafanya kile Ibilisi alifanya pale mwanzo wakati aliondoa sehemu ndogo ya neno. Maandiko ilikuwa imesema namna gani? Mkikula kwa huu mti mtakufa. Shetani akakuja akasema hamu, hamu. Hiyo hamu ndio inafanya watu leo walie. Hiyo hamu. Hiyo tu hamu. Na wewe umevunja mstari mzima. Bwana asifiwe. Yaani wewe, yani askofu mwanamke amevunja maandiko kadhaa. Kadhaa, sio moja, kadhaa. Na Hawa alivunja hamu na mauti ikaingia. Zile shida tunazipata leo ni kwa sababu ya hamu. Na wewe umevunja sura mzima. Yeah. Wanawake wanatembea uchi leo, uchi, uchi. Yaani hawajui mavazi, hawajui maana ya kuvaa mavazi.
Amen.
Na mzazi ako pale. Mzee ako pale. Ati yeye ndiye kichwa cha familia. Umeshindwa. Kwanza, wewe ni kichwa ya nani? Msichana yako kanakimbia hapa Kenyatta University. Kana kakivaa vizuri kirudi kamevaa miniskirt. Na wewe mzee uko pale tu umenyamaza. Sikiza nikuambie. Maandiko inasema, sikiza. Hey. Katika Mathayo sura ya 5, mwanaume akimtizama mwanamke kwa kumtamani amezini na yeye. Bwana asifiwe. Na mwanamke vile anavyovaa inachochea wanaume kumtamani.
Amen.
Ndio maana mwanamke akipita hapa kama amevaa vibaya, kila mwanaume hapa atazunguka na yeye. Kwa nini? Kwa sababu anachochewa kumtamani.
Amen.
Na kulingana na neno ni kwamba huyo mwanamke, huyo mwanaume umezini na yeye.
Amen.
Sasa msichana wako anakuja kwako, amevaa nguo ya mtoto. Msichana wako anavaa skirt ambako ni kama mtoto. Bwana asifiwe. Na wewe mwanaume umesimama pale na huwezi ukaongea. Na wewe unajiita askofu, unajiita mzee wa kanisa. Msichana wako anakuonyesha mapanja yake. We mama, we mzee. Yaani mzee umekaa tu pale wakati msichana wako anakuonyesha mapanja yake. Na huwezi ukaongea. Na hao wasichana ndio wanaenda makanisani, wanaenda kuonyesha mapasa mapanja zao kanisani. Na kesho mtakuwa mmewajaza. Hao ndio makwaya linda. Hao ndio viongozi juu wa nini? Wakiwa wamevaa makucha mrefu. Mpaka unashangaa huyu mtu atakukula na kulanga namna gani? Kucha ni mrefu kuliko.
Na amejipaka marangi za grey, amejipaka za red. Sikiza, mwanamke wa kwanza kujipaka marangi anaitwa Jezebeli.
Amen.
Na Jezebeli, Mungu alikasirika kwa sababu ya kujipaka marangi, akampeana kwa umbwa.
Amen.
Yeah. Sasa wacha nikuonyesha zile umbwa zinakula majezebeli wa leo ndani ya makanisa. Yeah. Hii najua ni kali, najua inakuingia vizuri. Na ndio maana nimeshuka kidogo ndio iingie. Yeah. Mungu angetaka uwe na kucha mrefu angekupea.
Amen.
Angetaka uwe na kucha za red, Mungu angekupea.
Amen.
Angetaka uwe na kucha za green angekupea. Lakini alikupea rangi moja ya kutosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana katika kitabu cha Ecclesiastes nadhani sura ya 7 mstari wa 29 maandiko inasema kwamba Mungu aliumba mwanadamu akiwa mkamilifu, lakini huyo mwanadamu akajitengenezea mavitu zingine.
Amen.
Mungu alikuumba na akupia kucha na rangi zake, lakini wewe unaenda unanyoa, unatoa zile kucha zako unaweka zingine. Unaenda unanyoa nywele za macho unaweka zingine. Bwana asifiwe. Unaenda unanyoa sijui za huku juu unapaka, unachora. Unaenda unandunga masikio yako. Wacha nikwambie, hiyo nyama ulindunga kwa sikio yako, mahali ulipeleka utapea Mungu. Hiyo nyama ulindunga ndio weke mindira, ndio weke marings kwa masikio. Kama Mungu angetaka ukuwe na rings kwa masikio angekupea. Wacha urembo. Wacha nikwambie, mwanzilishi wa urembo ni shetani.
Amen.
Yeah? Hizi fashion unaona hapa Kenya, mwanzilishi wake ni shetani.
Amen.
Alizianza wapi? Los Angeles. Mahali kumewaka njuzi. Hapo ndipo mitindo yote ya wanawake hapa Jomoko imetoka. Lakini nashangaa wazazi walienda wapi? Wazazi ambao wewe ukikua, wewe ambao uko hapo uko na miaka kadhaa, ukikua unajua vizuri baba yako alikuwa mkali. Hakuna msichana angevaa rinda ama skirt na akataka kufunga leso. Lakini leo heshima ilienda wapi? Nyinyi nawauliza nyinyi wanawake, wewe ambao umevaa mini skirt mbele ya wanaume, heshima ulipeleka wapi? Yeah. Na nauliza wamama ambao walikuwa wanatandika wasichana wao na miti wakitoa kwa moto, walienda wapi? Mlienda wapi? Nyinyi wanawake ambao mlitandikwa, mbona leo hamtandiki wasichana wenu? Yeah? Na hao ndio mmejaza makanisani. Na hiyo makanisa mnasema yako na imani ya neno. Neno haina nafasi ya mwanamke avae nguo fupi.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wengine wanavaa leo na wanakata nyuma. Bwana asifiwe. Utapata mwanamke amevaa rinda mrefu ama fupi, alafu amekata nyuma. Nikwambie kile amekata hapo ni nini? Wewe angalia. Bwana asifiwe. Angalia wakati wanatembea, uniambie kama si arrow. Hiyo slit. Hiyo slit hiyo. Hiyo slit ni arrow. Si ndio? Arrow kazi yake ni kufanya inamaanisha namna gani? Inapeana direction. Bwana asifiwe. Na ndio maana hiyo arrow haiangalii chini, inaangalia juu. Inapeana direction. Inapea wanaume direction. Yeah. Bwana asifiwe. Lakini nawauliza wazazi ambao mlikuwa mnanyosha watoto wenu, mlienda wapi? Shida ni moja, mliacha imani ya Biblia. Bwana asifiwe. Ile imani ilikabidhiwa watakatifu mara moja, mliacha. Bwana asifiwe. Na shida iko hapa, wakati mliondoa Mungu mkaweka utatu, hapo ndipo mliangukia, kwa sababu utatu hauna nguvu ya kufukuza mapepo.
Amen.
Na ukipata mwanamke anavaa miniskirt, hiyo ni pepo imempagawa.
Amen.
Na njia pekee yake ya kufukuza hiyo pepo, ondoa miungu watatu kanisani, rudisha Yesu Kristo ndani.
Amen.
Mradi mliweka miungu watatu pale, mkaondoa jina. Sikiza, Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa. Jina la Yesu peke yake ndio liko na uwezo wa kufukuza mapepo kanisani. Lakini kwa sababu mlileta utatu, mkasema sisi hatutaki jina la Yesu, wacha tuchukue cheo, cheo cha baba, kwa sababu baba ni cheo. Wewe mwanaume unaniangalia, kama uko na mke na watoto, uko na cheo ya baba, lakini jina yako sio baba. Nikiitana baba, nani ataitika? Nani? Kwa sababu baba sio jina. Lakini Yesu alisema mkambatize kwa jina, na baba sio jina. Si utafute jina. Bwana asifiwe. Wakati mlitoa Yesu, mkaweka utatu, mkasema sisi tunaamini Mungu Baba, mkasema Mungu Mwana, mkasema Mungu Roho, mkaondoa ubatizo wa kweli, mkaweka ubatizo wa uongo wa kuchora misalaba kwa uso. Hiyo ni ubatizo ya uongo.
Amen.
Wewe kama umechora msalaba, ujue kuanzia leo ulifanyiwa sarakazi za kiuchawi wa kiroho.
Amen.
That's spiritual witchcraft. Na kama kesho ushajiandaa unaenda kubatizwa. Hey, unajua ninaenda kubatizwa. Hey, naenda kubatiza mtoto wangu. Kwanza mtoto hafai kubatizwa.
Amen.
Maandiko inasema atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Amina.
Sasa mtoto anaweza amini?
Haezi.
Hata Yesu mwenyewe hakubatizwa akiwa mtoto. Alingojea akafikisha miaka 30 akabatizwa. Hii maubatizo mnafanya kanisani ya watoto ni ya nani? Na unalipia kwanza. Yaani unalipia kupewa kadi, unalipia pasta, unalipia msimamizi. Yaani mpaka kubatizwa mpaka kuwa na msimamizi. Yeah. Kuna imani moja. Bwana asifiwe. Imani ni moja. Na hiyo imani haina ubatizo ya watoto wadogo.
Amen.
Hiyo imani hakuna ubatizo wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hiyo ni imani ya mashetani.
Amen.
Wasikiza. Ningependa uishike vizuri kwamba kama ulibatizwa kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, ulibatizwa ama ulifanyiwa sherehe za kishetani. Hizo ni sherehe za mashetani. Wewe, siko hapa nikupembeleze. Mimi sina mbingu kukupeleka. Hata mimi nataka kwenda mbinguni. Na heri nikwambie ukweli. Ukienda ukifika mbele ya Yesu, ujue kwamba uliambiwa ukweli kuliko nikwambie uongo uende kuzimu. Heri nikwambie ukweli sasa kwamba fundisho la Mungu watatu ni fundisho la kishetani.
Amen.
Hakuna hata mtu mmoja ndani ya Biblia mzima tangia Agano la Kale. Agano la Kale walikuwa na Mungu mmoja, Jehova. Bwana asifiwe. Katika Agano la Pili, Agano Jipya, kulikuwa na Mungu mmoja, Jehova, Yesu Kristo.
Amen.
Na huyu Yesu nisomewa Wakorintho wa kwanza 10. Somewa Wakorintho wa kwanza 10. Sikiza, wewe ambaye unakataa, wacha usikie kwamba Musa akiwa jangwani alikuwa na Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Musa akiwa jangwani, hata wacha akiwa jangwani, hata akiwa Misri. Tasoma hiyo katika Ibrania 11. Ama wacha tu nitaje kutaja kwa sababu ya masaa. Bwana asifiwe. Katika Wakorintho wa kwanza 10 hapo kuanzia mstari wa 5. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema vizuri sana kwamba ule mwamba uliofuata wana wa Israeli wakiwa wakitoka Misri ulikuwa ni Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Waibrania 11, Bwana asifiwe, inasema vizuri sana, Musa akiwa Misri, Bwana asifiwe,
Amen.
alikubali aibu ya Kristo akiwa Misri.
Amen.
Yeah. Lakini wewe Yesu wako alizaliwa na Maria. Wacha nikutangazie kwamba Yesu hakuwa na uhusiano wote wa kidamu na Maria.
Amen.
Yesu si mwana wa Maria na Yesu si mwana wa Yusufu. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu si mwana wa Maria. Yesu ana uhusiano wa kidamu na Maria. Ndio maana hata Maria ilibidi katika Matendo 2 aende chumba cha juu akapokea Roho Mtakatifu ndio wahusiane na Kristo.
Amen.
Kwa sababu wewe bila Roho Mtakatifu hauna uhusiano na Kristo. Na Roho Mtakatifu si wa kuongea na lugha kadiri pa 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 pa. Wachio ni wenda wazimu. Soma Wakorintho wa kwanza 14. Ukiongea na lugha na isitafsiriwe, hiyo ni wenda wazimu.
Amen.
Sasa hii zinafanyika kanisani za kiroho, hiyo yote ni wenda wazimu. Yeah? Pastor anaongea na lugha, mke wake ndiye msaidizi wake, anaongea na lugha, sijui nani mwingine anaongea na lugha, sijui naye pastor wa Yuda anaongea na lugha. Sasa nani atawaelewa? Yeah? Ndio maana Paulo anasema kama haitatafsiriwa mimi nitakuwa na mwenda wazimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu, by the way, kuongea na lugha sio ishara uko na Roho Mtakatifu. Inaweza kuwa pia ni ishara ya kuwa umepagawa. Bwana asifiwe. Yaani mtu anaongea na lugha na amekataa neno. Lakini yeye ni ba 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 ba. Ku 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 ka. Na huyo mtu ukimwangalia ni jini, jini. Amejipaka marangi za kila aina, ni jini kabisa.